Chuma hiyo.
Hii nakupa hii taarifa. GSM amedhamiria msimu ujao Simba wafungue milango, GSM akaweke pale katakiu yake, ili akishaweka katakiu msimu ujao keleza kusema tunajenga kikosi zife. Kwa sababu mpaka dakika hii hakuna ukomo wa kujenga kikosi ni lini. Wewe unajua lini Simba anamaliza kujenga kikosi?
Sijajua.
Sasa si uongo tu ule. Wakichukua ubingwa hapo utasikia hayo.
Hauwezi ukasikia.
Wangechukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ungesikia anajenga kikosi. Lakini baada ya kunyang'anywa tonge mdomoni New Amaan Complex, bwana, kikosi sisi tunajenga bwana.
Padre.
Msitusumbue, kikosi hiki tunakijenga, lakini mwanzo tukawa tunaambiwa hapa ndo bado 50% hapa. Acheni mbwembwe wenyewe, mnamdanganya nani bwana nyie?
Kwa hiyo GSM anataka akomeshe.
Yeye GSM anataka kudhamini pale kupitia kata kiu yake. Simba Sports Club.
Anataka dhamini Simba.
Anataka dhamini Simba. Na lengo la kudhamini ni kwamba hataki kusikia maneno yale kwamba tunajenga timu. Wewe kila yani wewe kifungu unajenga timu haiwezekani. GSM hiyo inamkera sana sana. Hii nakupa taarifa sasa. Hii ni taarifa.
Naipata.
Taarifa nyingine. Bwana, baada ya mechi ya Simba na RS Berkane, uchunguzi mdogo umefanyika na Kafu. Baada ya kufanyika uchunguzi na Kafu, uchunguzi wa Kafu wa jumla sawa ya matukio kati ya mechi ya Simba na RS Berkane ni kwamba Kafu imebaini baadhi ya mambo.
Ndio. Sawa. Ndio. Nimebaini.
Hivi tunasubiri tu tamko. Kauli za viongozi wao juu ya kuhamishwa kwa uwanja. Kuna kauli nyingi zilizungumzwa pale.
Nyingi sana.
Lakini kingine ni matukio yanayoashiria ulozi kwenye uwanja wa New Amaan Complex.
Ndio.
Sawa bwana. Lakini tukio lingine ni matukio ya kuingia dressing room usiku mmoja kabla ya mchezo.
Sehemu gani?
Unaelewa vizuri? Lakini jambo lingine ni tukio la viongozi wakiongozwa na viongozi wa umomo kuvamia chumba cha waamuzi baada ya mchezo kufanyika na kupeleka vurugu. Hivyo muda wowote Kafu inakuja na rungu lake hapa.
Kuna rungu moja
Muda wowote Kafu inakuja na rungu lake. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ukiwa na timu bora hauwezi kuwa na mchecheto wa mechi popote ikipelekwa. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Maana halisi ya kupiga wanachama na washabiki wa Yanga maana yake nini? Walikuwa na hofu na kikosi chao.
Kumbe alikuwa na hofu.
Mashabiki waenda kucheza.
Hawachezi.
Sasa wanahusika vipi? Walipata vizuri? Leo unaweza kuleta tuhuma za kiongozi wa umoja wa vilabu barani Afrika kwamba Engineer Hersi Said yeye ndo amesababisha. Amesababisha vipi? Engineer Hersi yeye anacheza. Wewe unataka kuniambia Engineer Hersi angekwepa kiwanjani Amani Simba ingeshinda?
Kasi.
Yeye anacheza namba ngapi? Licha kuwa naye ni mmoja kati ya wachezaji wazuri. Maana ukimchukua Engineer Hersi na Ateba, Engineer Hersi kwenye idara nzima ya ushambuliaji ni mtu kuliko Ateba. Yes, sana. Unabisha.
Kumbe?
Engineer Hersi kwenye idara nzima ya ushambuliaji, pale ambacho kimepungua ni training tu. Yaani kama afanye training, tuna mshambuliaji mmoja mzuri sana.
Harris.
Ila watu hawaelewi tu. Na ndio ukweli, mangapi kwenye mechi za friendly match amefanya matukio ambayo washambuliaji wetu hawajafanya bwana?
Vitu vya ajabu.
Kwani uongo?
Ball control hatari.
Sasa ana kila kitu. Unaelewa vizuri? Leo nakuja kujiangukia, oh, engineer yeye ndo kasababisha sisi tufungwe. Kimekweli jamani, engineer hapa hahusiki. Engineer hapa hahusiki. Nimeona watu wameandika makala ndefu sana. Angekwepo na yeye. Ofisi ya engineer ina makamu wake.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yeye ndio boss, sasa katuma mwakilishi, kwani shida iko wapi?
Hana shida.
Na mimi nimpongeze Engineer Hersi Said, kumpongeza aliyeshinda ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Berkane.
Uweze kumpongeza aliyeshindwa. Unaelewa vizuri? Ninampongeza kwa sababu ameipongeza timu ambayo imekuwa bingwa wa kombe la shirikisho. Hivi kweli Rais Wallace Karia kweli aipongeze Ken Gold kweli? Ndo tuulizane hapa.
Hamna.
Ken Gold imeshuka. Ilitokea Simba au Yanga imechukua ubingwa. Aache kupongeza bingwa, ampongeze Ken Gold. Yeye atakajipangeni huko mje mtatukuta. Kajipangeni mkirudi huko mtatukuta kama Mtibwa. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa mimi nampongeza engineer kwa kuipongeza RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Hivi engineer hapa anasubiri atakuwa Mayele mwanae au atakuwepo Peter Shalulile anachungulia dishi. Na hiyo finali itakuwepo. Yes.
Na taarifa ni kwamba kwa sababu yeye ni mmoja, yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika.
Engineer Hersi.
Kwa anakwenda kukutana na wenye vitu wenzake kwenye fainali ya UEFA Champions League Allianz Arena.
Ah?
Bayern Munich kwenye mechi ya Inter pale, kwenye mechi ya Inter Milani dhidi ya PSG. Ye atakwepo pale Engineer Hersi Said. Mpeleke kiongozi wako kama na sifa hiyo. Na ashapata mwaliko kutoka amepata mwaliko kutoka shirikisho la soka barani Ulaya UEFA. Anatakiwa awepo pale Engineer Hersi Said. Utamuona ataenda pale. Si Jumamosi. Utamuona mwenyekiti anakwenda katika matukio makubwa. Yako matukio mengine ya kutoa tu salamu za pole, salamu za pongezi. Haupo kwenye eneo la tukio. Lakini matukio nyeti kama yale, she hatari. Kwa atakuwepo pale Munich kunako dimba lile la Allianz Arena, Engineer Hersi kuweza kushuhudia mechi kati ya Inter Milani. Umeelewa vizuri, vijana wa Inzaghi pamoja na vijana wa Luis Enrique, nazungumza PSG. She akupongeza umefeli. Yaani upo kumi duni upongezo, kumi duni umeburuza mkia, haiwezekani. Anapongeza bingwa.
Oh.
Anapongeza bingwa.
Lakini Chuma, baada ya Simba kuweza kutotoboa kwa Berkane, yamekuja maneno ya kusema kwamba sasa wanafanana yeye na Yanga. Wakati zamani tukumbuke Yanga walikuwa wanasema kwamba hawafanani na Simba kwa sababu wamefika fainali. Sasa hivi Simba amefika fainali, ndio hivyo wametoka kama Yanga, lakini anakuambia kwamba sasa hivi wana Simba wanasema kwamba wanafanana.
Mimi ninachoweza kukisema, yes, Simba imefika fainali. Ni jambo zuri na kuweza kuipongeza. Imepambana sana hadi hapa ilipofika. Simba kufika fainali sio jambo dogo kwenye michuano hii midogo barani Afrika ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Na hata mimi pia ningeshangaa sana licha kuwa na mimi chuma cha Mjerumani. Kwa masikitiko makubwa, maagizo yangu ambayo niliyatoa yameshindwa kufikiwa, kwa sababu nilisema ninaitaka Simba ilete ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa sababu ni mashindano mepesi sana, lakini imeshindwa Simba. Simba imenitia aibu na nimesikitika kiukweli, imenifedhesha kwa sababu nishatoa maelekezo ilete ubingwa na imeshindwa kuleta ubingwa.
Pole sana.
Lakini bado hii Simba ina kila sababu ya kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kucheza ngumi jiwe kama ilivyocheza Young Africans finali. Young Africans ilishinda goli 2, Usuma ilishinda goli 2.
Ndio.
Simba imepigwa 3-1, matairi ya bajaji na spare moja tairi liko nyuma.
Ai. Ah.
Kwani uongo? Kwani Simba imeshinda ngapi? Bajaji na matairi 4. Si moja nakaa nyuma.
Matatu.
La spare likitokea lolote pancha mnaweka. Ndio ile goli la Simba. Hasa uongo. Simba inabidi jifunze kwa Yanga namna kuweza kucheza ngumi jiwe. Unaelewa? Namna ya kuweza kucheza ngumi jiwe home and away kwenye mechi za kuamua hatima.
Ah.
Bado kuna changamoto, na ndio maana kombe lipo nyumbani tumenyang'anywa. Wewe unataka kuniambia Yanga ingeanzia away kombe linakuja kumalizikia huko na Usma angetoka? Asingetoka Usma.
Ah.
Usma asingetoka. Kamata maneno yangu. Kwa sababu Yanga shughuli ilikuwa nazika kule kule.
Asingechoma.
Kama imeweza kuzika kule na kuweza kuokoa penalty. She, ile timu ilikuwa sio mchezo she. Yanga Afrika. She, unashinda ugenini na penalty unacheza. She, Yanga ya moto.
Kwa unataka kusema ni wakati sahihi wa Simba pia kujifunza baada.
Sana sana. Huu ndio muda. Namna kuweza kucheza ngumi jiwe, ima unataka au hautaki. Unabisha Yanga kwenye fainali ni 2-2. Simba kwenye fainali 3-1. Matairi ya bajaji moja spare unaweka nyuma. Ikitokea pancha unashusha unaweka. Unaelewa vizuri ninachosema?
Nakuelewa.
Ndio ukweli.
Maana tukiangalia hata mara ya kwanza wakati tunaongea na wewe ulisema kabisa Simba wajifunze kwa Yanga kucheza ngumi jiwe. Sasa si ina maana kwamba hawajafuata ulichosema?
Ni ubishi.
Ah.
Ndio haya hapa. Ni ubishi.
Kumbe.
Safari imekuwa nzito sana. Safari imekuwa nzito sana. Watu wasiojulikana wamemkamata jamaa na ametoroka na madeni ya tiketi.
Toba.
Unafanyaje?
Changamoto.
Wamemkamata jamaa watu wasiojulikana. Afu aliyekamatwa ana madeni ya tiketi. Famasiara nini?